Uliwahi kujisikia vibaya kujichimbia kaburi kule Pugu?
Hapana, hiyo ilikuwa ni wazo tu la kusema kwamba natamani kufia hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nitazikwa hapa pamoja na wamisionari wa kwanza waliokuja kutoa injili hapa kwetu. Wazo la kwamba ningeweza nikafa watu wakasema sijui aende kuzikwa labda Tunduru Masasi au aende kuzikwa Sumbawanga alikozaliwa, hilo ndio nitaka kulifuta kabisa, kwamba nimekuja Dar es Salaam, mimi ni wa Dar es Salaam na nitabaki hapa.
Lakini baba, ilikuwa inatosha kusema kwamba mimi nitazikwa na wamisionari pale Pugu.
Ndio.
Ilikuwa inatosha kabisa, tofauti na kuamua alichimbwe kaburi kabisa.
Nitaka mahali gani? Basi na mahali hapo huwezi kujua watachagua
Maana sasa ya kwa waamini wa kanisa Katoliki na hata wale ambao sio wa kanisa Katoliki, maana halisi ya jubilei hii ya miaka 50 ya upadri wako kwao inakolezwa na nini?
Ndio. Ndio.
Umefanya mambo mengi.
Ya mimi kama nilivyokuwa nimeanza kusema hapa, namshangaa Mwenyezi Mungu. Nilipoteuliwa kwa askofu au hata kabla, nilipotoka Roma kwa masomo mwaka wa 1977, nilipomaliza masomo yangu kule Roma, nikafika hapa, maaskofu waliponiambia kwamba utakwenda kufundisha Kipalapala kwa mwaka mmoja, alafu baada ya hapo utafanya kazi ya kuanzisha seminari mpya ya Segerea, na kama gombera wa seminari. Sikuweza kuelewa kwa nini maaskofu wafanye uchaguzi kama huo. Sikuweza kuelewa kwa sababu kwanza nilikuwa ni mdogo kijana kuliko mapadi wote waliokuwa wameteuliwa kwa kuja kuanzisha seminari. Na kwa nini mimi niliye mdogo waniambia kwamba wewe utakuwa ndiye rector? Sikuweza kuelewa. Lakini neno moja ilikuwa ni kutii ule mpango wake Mwenyezi Mungu. Tukifaulu basi ni Mungu atafaulisha. Nikishindwa basi ni namna ya Mwenyezi Mungu kuniambia hufai, nenda mahali pengine. Lakini simply kuipokea kwa namna hiyo kwamba atakalo Mwenyezi ndilo tulifanya. Na hivi niliweza kwenda baadaye Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ananiambia utakuwa askofu kule Nachingwea. Kwanza Nachingwea kwenye nilikuwa hata sijui ni wapi. Sijui, hata sikujua kama kuna kitu kama Nachingwea katika Tanzania yetu hii. Sasa ananiambia utakuwa askofu kule. Nakwenda nakuta kumbe nakwenda kumrithi askofu mzee Mwamerika, mwanashirika wa Salvatoriani, na mimi ni padri wa jimbo huku ni ugenini, sina mtu ninayefahamu na nini. Lakini basi nikasema Mungu kama amechagua ndio atakayefanya yote. Basi nimekaa kule. Baada ya miaka tuseme kati ya Nachingwea na Tunduma sasa juma miaka 6 ndio nikawa nimerudi tena Dar es Salaam. Lakini lazima niseme ukweli, katika appointments zote za uaskofu, hii ya kurudi Dar es Salaam ilinitia hofu zaidi kuliko ya kuambiwa unakwenda Nachingwea. Kwa nini? Kwa sababu nilijua Dar es Salaam nikiwa kama rector, na nilijua kwamba ni muda wote amekuwepo Kardinali Rugambwa kama ndiye askofu wa Dar es Salaam, mtu ambaye amepata upade mimi sijazaliwa. Sasa huyo ndiye nije kumrithi, sikuweza kuamini. Nilipata hofu ya ajabu. Na pale kweli na lazima nikiri, ni Mungu tu aliweza kuniambia ukubali, na nikakubali, nikaja hapa.
Nilijua watu wa Dar es Salaam wamezoea askofu, na sio tu askofu, ni kardinali kwa muda miaka mingi na nini. Mimi nikisema kitu watanisikiliza, watakubali. Lakini basi lazima tena hapa nirudie kwa shukuru kabisa waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika kipindi chote cha miaka hii 29 kama askofu wa jimbo hapa Dar es Salaam, sikuweza kukutana na mtu aliyeweza kuniambia wewe unatuambia nini katoto kadogo, au kusema wewe hufai, hujui chochote. Tumefanya kazi pamoja na waamini Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kama kuna kitu chochote kimetokea baada ya Mungu ni ile cooperation na waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na Mwenyezi Mungu atukuzwe katika hilo.
Amina. Na Mhashamu Baba Askofu, umeelezea mambo mengi ambayo kiukweli kuna ambayo hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa siyafahamu kutoka kwako, lakini basi kwa manufaa hata ya wengine, nina imani yako mambo mengi ambayo ni muhimu sana, ama hatua za kichungaji, walau zile ambazo umezipitia mpaka kufikia hatua yako ya kustaafu, walau zile hatua na ngazi ambazo ulizifikia mpaka ukafikia hatua ya kustaafu.
Yeah.
Ndiyo.
Ni kama nilivyosema, mwaka wa 77 niliteuliwa na maaskofu niweze kuwa gombera wa seminari ya Segerea. Nimekaa pale kwa miaka 6, na kati ya wale niliowafundisha hapo ni Askofu Mdoe alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wangu, Askofu Ludovic Minde tulikuwa wote hapa Segerea, na Askofu Mkuu Kinyaia, wote wamepita hapa Segerea wakati nikiwa hapo. Kwa hiyo alafu kutoka hapo ndio nikaenda jimbo la Nachingwea, Baba Mtakatifu Yohane Paulo aliponiteua kwenda kwa askofu kule. Kule nimekaa kwa ni kama miaka 3 au mitatu na kidogo, na baadaye ndio tukabadilisha mipaka ya jimbo na kuongeza jimbo moja katika eneo lililokuwa jimbo, upande mmoja jimbo la Mtwara, upande mwingine jimbo la Nachingwea. Katika ya majimbo mawili tukatengeneza kwa majimbo matatu, ikatoka Tunduma Masasi, ikatoka Lindi na ikabaki Mtwara, ni original. Kwa hiyo ikawa hivyo. Na huko nimekaa kwa ujumla miaka 6. Miaka 6 ndio nikarudi hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam nikuja kwa miaka 2 nilikuwa askofu mkuu mwandamizi wa Kardinali Rugambwa. Miaka 2 nilikuja hapa Dar es Salaam wakati ule Baraza la Maaskofu au Kanisa la Tanzania tukijiandaa kwa kumpokea Yohane Paulo wa Pili kwa ziara yake hapa kwetu. Basi wakati ule hayati Kardinali Rugambwa umri ulikuwa umesonga mbele, wakaona nani sasa hapa Dar es Salaam ndio nani ni kama center ya nchi, lazima nani askofu pale wakati anapokuja Baba Mtakatifu awe na kijana wa kuweza kumsaidia na kuweza kumudu ile hali ya visitation ya Papa Yohane Paulo wa Pili. Kwa hiyo ndio nilikuja katika mazingira hayo, nikawa basi nimekuwa askofu mkuu mwandamizi. Nikakaa na Mwadhama Kardinali Rugambwa kwa miaka miwili. Basi alipofikisha umri wa miaka 80 ya kuzaliwa yeye, basi ndio akastaafu.
Na ndipo niliposhika mwaka wa 92, 1992. Na
Ndio.
baada hapo nimeendelea, nilikuta jimbo kuu la Dar es Salaam zipo parokia 20 katika jimbo, na watu huwezi kutoa judgment kwa nani, kwa sababu kwa kweli katika kipindi hiki cha baada ya mwaka wa 90 influx ya watu kuja Dar es Salaam imekuwa kubwa kuliko ilivyokuwa hapo kabla. Kumbe watu walikuwa wanaongezeka, na ilionekana wazi nilipoanza kazi kwamba baada ya muda parokia 20 zitakuwa hazifai chochote. Basi ndio nikaanza kuambia waamini, mimi ningependa tuweze nitakapomaliza, na ni wazi nilikuwa sijui kama nitafikisha hata miaka 50 ya upadre nikiwa hai. Basi nilisema ningependa ninapomaliza jimbo kuu la Dar es Salaam liwe na parokia 100. Kila moja akasema huyu mtoto kwa kweli anaota ndoto. Lakini mimi nashukuru kwa sababu ya cooperation ya wanajimbo kuu la Dar es Salaam. Nimestaafu tukiwa na parokia 117, na hivi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapo katikati, baada ya kufanya kazi ya askofu kwa miaka hapa Dar es Salaam kwa miaka kama 7 hivi, tuseme nikuja, nilianza mwaka 92, tena ni miaka 6 tena ni mwaka wa 98, akawa Desemba 8 mwaka wa 97 hayati Kardinali Rugambwa akafariki. Alafu mwaka uliofuata mwezi Februari Yohane Paulo wa Pili akawa amenifanya kwa kardinali wa hapa Dar es Salaam na wa kanisa la ulimwengu. Basi ndio kwa kifupi ndio hadithi yangu.
Breez Online TV, the world comes to you.